Yani ukiamini, yani kitu wana mimi naweza, ukiamini, yani Mungu ipo siku moja, yani ipo siku moja unatoka, kwa sababu hata mimi mwenyewe tu nilikuwa sina wa kunishika mkono, sijui nani atanishika mkono, lakini nimeamini bwana, mimi ipo siku moja, ipo siku moja. Na kweli siku moja imetokea, ni kama bahati yani, na tu ni mimi naamini yani kama Mungu kapenda tu mtu utoke, unatoka. Kwa nini? Yani kama akipenda utoke, unatoka. Kiufupi mimi kama mimi ndo nilifanya huo ubunifu, kuliko hakuna mtu mwingine alofanya ubunifu wa kutoa piano kufanya iwe singeli, umeona? Kwa hiyo hata watu wengi nimewafumbua masikio mimi, unakuta nivyo, yani mimi nimefanya kitu kama ubunifu, lakini kila mmoja ana wazo lake na kila mmoja ana maono yake. Mtu anaweza akaona kama kitu kibaya, mara ya kwanza alikuwa anakiona kizuri, baada ya kuona kama unaendelea kupata mafanikio fulani, anaanza kusema mdogo anakopa nini. Ila mazingira si kama sasa hivi tumejipanga vizuri na tuna ngoma zetu kibao za kutunga wenyewe, hatutaki kopi, si maneno maneno hatutaki. Hapana, hapana, yani kama kukunjiana labda chuki binafsi, ila kama mimi sina baya na mtu, naenda kwenye show zao na nini namna gani napati nao, yani sina baya na mtu kiufupi, wanaelewa wote, labda ni mmoja anaamua kunichukia mimi, ila mimi sina baya na mtu na wanaelewa.
Bana, mambo vipi? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjinga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, ni katika chuo cha Technical katika Welcome Freshers mwaka 2026 na hapa niko na mmoja wa wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa, Kidensa. Bana mjomba, ni aje?
Ucheze ndugu yangu Kama
Kama kawaida. First of all, mwanangu umependeza, umepoa.
kabisa ndugu yangu, sipingi, asante Kabisa.
Au sio? Bana, unaonaje vibe la wanafunzi wa chuo cha Technical katika mkoa wa Arusha?
Ah, utawala sana ndugu yangu, kwanza wamenipokea vizuri, nimeenjoy kiufupi. Nimeruka nao wanangu, tumeenjoy kiufupi.
Je, ulitegemea ile vibe katika mkoa wa Arusha? Manake sawa ni show ambayo sio ya kwanza, lakini kwa wanafunzi katika chuo hichi ni show yako ya kwanza. Je, ulitegemea vibe ambalo umeliona siku ya leo?
Nilitegemea kutokana mara ya kwanza nilivyokuja, nilikuja kwenye chuo cha EAA kile.
Mwaka jana ilikuwa.
Sasa
Mwaka jana.
Mwaka jana kwao nilipopokelewa kule nikategemea tu na kule, yani lazima nitakuta vibe kama ya kule.
Wewe ni mmoja wa wasanii wa Singeli ambao kwenye show mnafanya poa, lakini kwenye upande wa nyimbo mmekuwa wagumu sana kwenye kuachia ngoma. Changamoto iko wapi?
Hamna ndugu yangu, kama yani kila kitu ni mipango, sababu ya ndugu yangu na nazo ngoma zangu nyingi tu nimetoa na natarajia kuachia EP yangu sababu, ila navunga vunga kwanza, sababu kila kitu kinaenda na wakati.
Kuna msanii mmoja alishawahi kusema kwamba wasanii wa Singeli ni mmoja wa wasanii ambao ni wavivu sana kufikiria. Nyimbo ya msanii ikihiti, mnachukua mnaipeleka kwenye tempo ya Singeli ya faster faster, alafu mnakuwa mnatisha nayo. Kwa upande wako kama Kide, unalizungumzaje hili swala?
Hamna, umeona kama mimi yani kiufupi mimi kama mimi ndo nilifanya huo ubunifu, kuliko hakuna mtu mwingine alofanya ubunifu wa kutoa piano kufanya iwe singeli, umeona? Kwa hiyo hata watu wengi nimewafumbua masikio mimi, unakuta nivyo, yani mimi nimefanya kitu kama ubunifu, lakini kila mmoja ana wazo lake na kila mmoja ana maono yake. Mtu anaweza akaona kama kitu kibaya, mara ya kwanza alikuwa anakiona kizuri, baada ya kuona kama unaendelea kupata mafanikio fulani, anaanza kusema mdogo anakopa nini. Ila mazingira si kama sasa hivi tumejipanga vizuri na tuna ngoma zetu kibao za kutunga wenyewe, hatutaki kopi, si maneno maneno hatutaki.
Kwa nini Wasingeli imekuwa wasanii wa Singeli imekuwa ni mmoja wa wasanii ambao mnakunjiana sana na utawala utawala kama Dula, sijui akina nani? Changamoto iko hapo, wasanii wa Singeli mnafeli wapi?
Hapana, hapana, yani kama kukunjiana labda chuki binafsi, ila kama mimi sina baya na mtu, naenda kwenye show zao na nini namna gani napati nao, yani sina baya na mtu kiufupi, wanaelewa wote, labda ni mmoja anaamua kunichukia mimi, ila mimi sina baya na mtu na wanaelewa.
2026 ni mwaka mpya kwa upande wako Kide, umejipanga vipi na tutegemee nini kwa mwaka huu hapa?
Noma sana, noma sana, yani wanangu, yani sasa hivi yani sio watanikamatia wapi? Yani noma.
Tutegemee tuzo?
Yani uchizi. Uchizi, yani wanangu wanajua kwamba kuna uchizi, wanajua tunazipata, mbona hivyo vitu vinakuja tu mdogo mdogo.
Nitakwambia mashabiki zako ambao wanakutazama katika mkoa wa Arusha, unawaambia kitu gani?
Mimi na yani naomba wazidi tu kunisupport. Na mimi yani wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, kwa sababu YouTube sitapoa. Yani sitataka wanangu wanichoke, unajua nitataka nibadilike badilike. Hivyo tu naomba wasinichoke, waendelee kunisupport na mimi.
Bana, washauri vijana ambao wanapenda muziki wa singeli lakini hawana support. Wewe kama kijana ambao umeshavuka level fulani, unawashauri nini vijana wenzako?
Yani mimi na imani mimi, yani ukiamini, yani kitu uona mimi naweza, ukiamini, yani Mungu ipo siku moja, yani ipo siku moja unatoka, kwa sababu hata mimi mwenyewe tu nilikuwa sina kunishika mkono, sijui nani atanishika mkono, lakini nimeamini bwana, mimi ipo siku moja, ipo siku moja, na kweli siku moja imetokea, ni kama bahati yani, na YouTube ni mimi naamini yani kama Mungu kapenda tu mtu utoke unatoka. Kwa nini yani kama akipenda utoke unatoka.
Asante sana.
Ah, uhakika ndugu yangu.
Big time.